Hawa wa Nigeria hawa. Ngoja niongeze sauti. Huyu mama anajua kuigiza. Nancy. Mbona leo uko kimya sana? Kuna kitu kinakusumbua mamangu?
Ni kweli Chika. Tangu asubuhi nimeamka siko sawa. Kichwa kinaniuma, kifua kinanibana sana. Lakini usijali, nitakaa sawa tu.
Hapana. Ujue sauti yako inanitia hofu. Hebu ngoja kwanza nipime joto lako.
Usijali sana mpenzi wangu. Wewe umekuwa ukinijali kupita kiasi.
Ujue kujali ndio kila kitu kwangu, kuliko nikapuuza. Wewe kwangu ni kila kitu. Nakupenda sana mpenzi wangu.
Ndio maana nakupenda. Lakini tafadhali nakuomba uende dukani ukaniletee dawa ya maumivu pamoja na maji. Alafu mimi nitajilaza kidogo.
Sawa, sitochelewa. Ila ningekuomba ukipumzika usinyenyuke, sawa? Wewe pumzika kwanza.
Nilikuamini kuliko nafsi yangu, nikakupa moyo bila rehani wala dhamana, nikapuuza sauti zote.
Wewe ni nani na umefuata nini chumbani kwetu?
Msikilize, haina haja ya kunijua na usitake kujua nimefuata nini chumbani kwenu.
Oh. Wewe ni Malki. Hapo tayari nishakujua.
Kumbe umenijua eh? Sikiliza, siku zote wanaonijuaga mimi na watangulizaga mbele za haki.
Hii ni last time nakupenda, last time kukuita wangu.
Nancy. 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 Nimekuletea dawa Nancy. Nancy. Jamani Nancy. Hey. Nini hiki kimekukuta Nancy? Jamani. Ah, Mungu wangu. Naomba isiwe ukweli, iwe ni ndoto tu. Nancy. Nancy. Hey. Nancy. Tafadhali Nancy, naomba amka Nancy. Amka mpenzi wangu. Amka unywe dawa tafadhali. Hey.
Hapana. Hapana. Haiwezekani. Huyu naye vipi? So angepokea tu ajue nini ninachotaka kuzungumza naye.
Mwingine. Kila ahadi yako sasa ni mzigo, kila kumbukumbu ni kisu moyoni. Nilipokupa forever.
Nancy, nimejaribu kukusaidia kukupa huduma ya kwanza, lakini bado huamki. Samahani, samahani sana Nancy wangu.
Wewe ulikuwa mwangani na mwingine. Kila ahadi yako sasa ni mzigo. Kila
Chika, nimekuta umenitafuta sana. Umenipigia zaidi ya mara 5. Lakini mimi kila nikijaribu kukupigia simu zangu naona upokei, na nikaona moja kwa moja nije. Hebu niambie, kuna nini kinaendelea? Tatizo nini? Mungu wangu. Usisu.
Mimi mwenyewe nashangaa tu. Nilikuwa nimetoka mara moja kwenda duka dawa kumchukulia dawa. Narudi namkuta yuko hivyo. Yaani sielewi kilichomkuta.
Okay. Sikiliza bro. Hebu shusha pumzi kwanza. Afu kaa chini tuangalie tatizo ni nini. Hebu kaa kwanza. Bro. Hii ni nini? Bro. Sina usemi. Lakini inaonekana ameshafariki.
Nilikuamini kuliko nafsi yangu, Nikakupa moyo bila rehani wala dhamana, nikapuuza sauti zote zilizonyonya.
Chika, hebu nisikilize kwa makini. Unataka kuharibu maisha yako kwa kitu ambacho hujakifanya?
Hapana Maliki, siko tayari kufanya hivyo.
Chika, kuna njia kati mimi nataka nikupe ambayo itahakikisha inalinda usalama wako.
Njia gani hiyo?
Chika, tumebakiwa na masaa 24 ya kuweza kusolve hili tatizo. Na ninakusihi hakikisha usimwambie mtu yoyote, awe rafiki, awe mshikaji, kama Nasa aliingia humo ndani.
Hapana Maliki, ina maana unataka tuufiche ukweli? Mimi siwezi kufanya hivyo.
Ni ulinzi bro. Huu ni ulinzi wa rafiki yako.
Nilikuamini kuliko nafsi yangu.
Chika, tumebakiwa na masaa 24 ya kuweza kusolve hili tatizo.
Sasa tunaanzia wapi? Naomba unipe majibu.
Chika, sikiliza. Kabla kujapambazuka, inabidi mwili tuwe tumeshaufukia.
Maliki, unamaanisha tuende tukamzike Nancy? Mimi siko tayari.
Chika, endapo kukipambazuka mwili hatujaufukia, utakumbana na matatizo makubwa.
Kweli nimeamini rafiki wa kweli ni ambaye anakusaidia kwenye matatizo. Maliki, tangia nimepata majanga umekuwa ukinijali kila wakati. Wacha nikusikilize.
Oa, sikiliza, hapa hatuna muda wa kupoteza. Beba mwili twende tukaufukie.
Okay.